Na nataka kwamba watu wote wakae mkao wa kujifunza. Haleluya. Niko hapa kwa sababu nilijifunza na nilikaa kwenye miguu ya watu nikajifunza. Na kitu cha ajabu sana ambacho ukijui, kuhifadhi, kuna kuhifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kuhifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wako. Sisi huwa tunahubiri kwa sababu tumehifadhi. Hatuhubiri tu kwa sababu tunakariri. Tunahubiri kwa sababu tumehifadhi. Tunaweza tukawa na andiko moja, lakini maandiko mengine yatajitokeza. Yatajitokeza yanakuja kwenye kumbukumbu zetu na yanaletwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Tumehifadhi. Huwezi kuchukua kitu ulichonacho kama ukuhifadhi. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Kwa sababu tumehifadhi. Mhubiri yoyote anayehubiri kwa mafunuo na anayekwenda kwa maandiko, maandiko ambaye yanatoka kwenye kinywa chake ambayo hakutarajia, maanake amehifadhi. Anahifadhi kwa kusoma neno na kwa kutunza kumbukumbu za mahubiri aliyohubiriwa. Kutunza kumbukumbu za mahubiri aliyohubiri. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Kwa hiyo hao ndio watu wanayekuwa, na hao watu ndio watakayemea, hao ndio watu watakayetanuka kiroho, hao ndio watu watakayemzalia Mungu matunda. Isipokuwa mtu wa kuhifadhi, isipokuwa mtu wa kuhifadhi, huwezi kukua. Na haitoshi kukuambia kwamba ukiwa na watoto nyumbani kwako, umezaa watoto wengi wazuri warembo, wazuri warembo, vijana warefu wazuri, lakini wakawa ni watu ambaye sio wasikivu. Hakika nakwambia hivi, sio wasikivu, utapata hasara. Mmenielewa vizuri? Humo unaweza ukazalisha makahaba, unaweza ukazalisha wahuni na wavuta bangi. Lakini wakijifunza kwa baba, wakakaa chini ya miguu ya baba, wakamsikiliza baba, wakaja kwa wakati baba anavyotaka na wakakubali kuonyeka, hao ndio watoto wenye faida kwenye maisha yako wewe. Hao watoto ndio maana nakazana kujifunza ili nisiwe na watu wa hovyo. Yaani watu wasiokuwa na msaada kanisani ni watu wa hovyo. Ila wakijifunza watajua thamani ya kumjua Yesu, thamani ya Yesu kwenda msalabani, na wao watajitambua kwamba wanastahili kwa sababu wamejifunza. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Lakini ukiwa unaenda kanisani hutaki kujifunza, wewe ni majani yanayepeperushwa, ni kama mawingu yanayepeperushwa na upepo. Elimu yoyote itakubeba. Ukikutana na elimu yoyote, manake hauna uelewa, hauna ujuzi, utabebwa na elimu yoyote. Ndio maana mpango wangu wa huduma yangu ni kuwafundisha watu pamoja na kuwafungua, lakini nina mambo mawili: ninawafundisha, ninawafungua. Haleluya! Kuwafundisha na kuwafungua, basi ili kusudi wawe wanafunzi wa Yesu. Haleluya! Ongeza amina. Haleluya! Sasa usipojifunza huwezi kukua. Nimejifunza kwenye miguu ya watumishi, nilionywa nikaonyeka, nilikemewa sikukasirika, nilinyamaza kimya. Yule aliyonionya ndio alikuwa rafiki yangu sana kuliko yule aliyonidanganya au yule aliyoniacha. Yule aliyonionya ndio alikuwa rafiki yangu sana, na nikampata sana yule aliyonionya kuliko yule anayenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nikaona huyu hataweza kunistahili mimi, lakini nikagundua kwamba yule ninayekaa miguuni pake, na huyo ndio alionionya sana, kwa sababu aliyajua madhaifu yangu, na katika madhaifu yangu akanisema sana, na ndio uponyaji wangu.
na ndio kukua kwangu na ndio kujitambua kwangu. Pale alipokuwa akinionya, alikuwa ananitolea vitu fulani fulani ambavyo vitanikwamisha maisha yangu. Sijui kama unanielewa. Wakati ananionya, ndio alikuwa anang'oa tabia fulani ambazo zinaweza kunifanya mimi nikawa mtu wa hovyo. Natoka hapa kwenye hili kanisa naenda kwenye kanisa lile lingine, naenda kuonekana mtu wa hovyo. Natoka kwenye hili kanisa naenda kwenye kanisa, naenda kuonekana tena mtu wa hovyo. Kwa hiyo ubora wangu ni pale nilipokubalika kuonywa. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Ubora wangu pale nilipokalishwa ndio ubora wangu. Kwa hiyo nitakapokwenda mahali popote nitakuwa na thamani. Watu watasema yes, tumpate wapi mtu kama huyu? Kama vile Yusufu, tumpate wapi mtu kama huyu? Sasa usipokubali kufundishwa, usipokubali, haleluya, kuonywa, huwezi kuwa mtu wa thamani. Ndio maana Biblia inasema hivi, usimnyime mtoto fimbo. Kwa nini? Kwenye fimbo unamshape. Kuanzia mtoto wako akiwa mdogo, kwenye fimbo unamshape, una prune tabia, una prune mwenendo, na atajua. Na mtoto yote anayefundishwa na mtoto yote anayepigwa viboko wakati amekosa, ndio anayekaa karibu na baba, na ndio anakuwa mtu wa thamani sana kwa baba kuliko litoto ambalo likini, mama uji, mwacheni mtoto wangu. Jamani, nani amgusa mtoto wangu? Hilo litoto halitakuwa na thamani juu ya maisha yako. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Eh? Yule mtoto anayetaka chipsi, mpe. Anataka sijui mayai, mpe. Ameenda kucheza, amechelewa. Mwacheni mtoto acheze. Amefinywa kidogo, amelia. Nani aliyemfinya mwanangu? Mtamchapa. Hilo litoto likienda linakuwa linafikisha miaka 18, hata ukiliambia pika halijui. Kimwambia mwanangu, naomba nenda dukani kaninulie soda ya baridi, linaleta soda ya moto. Likikuta ya moto halijui kudadisi kwamba hapana, nimetumwa soda ya baridi, atakuletea soda ya moto. Ukimuuliza haya chenchi, mwanangu chenchi iko wapi? Anapewa pesa zimechanika chanika, hajui kusema hii imechanika, lijinga. Yeye analeta tu pesa zimechanika, alafu anapokea tu, hajui kudadisi kusema hapana, hii hela ambayo imechanika, hii hela imechanika siitaki. Anajua baba hataenda kubali. Sasa yule anachukua hela zimechanika, anakuja, mwanangu vipi? Chenchi hizi hapa. Mbona umepewa zimechanika? Ndio alinipa hizo. Hiyo ni hasara uliopata. Kama ndio ulimlea hivyo mtoto wako, ni hasara. Ni hasara. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awabariki.